Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia vijana wajenzi twawategemea, msipowaenzi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Katika hali ya kuongojea mahanjumati, ningependa kushare na nyinyi na mupate kujua kuwa tuko katika hafla gani. Tuko katika hafla ya walimatul arus, na walimatul arus ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni yeye ndiye aliyetutaka sisi tuifanye pale tu ikiwa mtu ameoa, na aliyazungumza haya kumwambia Abdurrahman bin Auf pale alipomwambia aulim walau bishat, fanya walima hata kama ni kwa mbuzi mmoja. Lakini pia sisi ambao tumehudhuria katika walima kama hii, nasi pia tumekuja kwa sababu ya kuitikia muito kama huo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema idha du'iya ahadukum ila alwalima falyatiha, pindi akiitwa mmoja wenu kwenye walima basi na aende kwenye walima kama ile. Ama wale ambao wamesimama mlangoni ambao hawakuweza kuingia kwa vile kuwa hawana kadi ama hawakualikwa, twawaambia kwamba nafasi yenu hakuna katika dini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si yeye ndiye aliyewataka nyinyi mulifanye jambo kama hilo. Na nataka tuelewe, wakati mtu ikiwa amealika watu kwa kadi, elewa ya kwamba moja katika sababu ni kuwa yule mwenye lile jambo ni kuwa amefanya hivyo kwa sababu ya kukadiria watu na kile chakula. Chakula labda ni cha kutoshea watu 100, basi ndipo maana anatoa zile kadi ili kusipatikane izara katika hafla kama ile. Kwa hivyo msione vibaya ndugu zangu nyinyi ambao labda kwa njia moja au nyingine huwa hamkupata mwaliko, thumma baada dhalika mukija katika sherehe yoyote ile ambayo kwamba watu wamealikwa na wakapewa kadi, kisha mkamutaziwiwa, basi muelewe ya kwamba yule mwenye lile jambo hajafanya makosa, bali makosa yatakuwa ya kwa upande wenu nyinyi ambao mmekuja katika hafla ambayo hamkualikwa. Kwa hivyo wapenda tuwahimize wale wanaoalikwa katika mambo kama haya, ni vyema waje, kwa sababu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetutaka sisi tujibu dawa ya kuja kwenye walimatul arus. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.